Nanili Evlo Big Star. Japo Dogo Man Shida huwa na sometime anapotea anaenda kwenye hip hop kidogo, lakini yuko vizuri kwenye Afrobeat. Yes. Amon A yuko vizuri sana kwenye
One times four is for the big numbers four. Remember there is four and one, so 4 to 1 deep in KRC Kita, not forgetting the Secret of Future one on one interview. Bro, ni aje?
Awesome.
Labda unaweza kuambia audience pale tuko nani hapa hivi?
Deraya.
Hmm?
Come again?
Unaweza kuambia tu audience pale utuambie tu tuko nani hapa, ametokea wapi na kitu gani anashughulisha nacho sana hapa kambi.
Oh. Ya, hapa tuko na msanii anaitwa Deraya hapa. Ya, mimi ni artist pia ni baba. Nafanya vitu vingi sana. Yes. Naigiza pia.
Okay.
Yeah.
So, tofauti na usanii pia unaigiza.
Ndio.
Yaani sanaa yote unaipiga, si huko si huko, wote huko unachafua chafua.
Vyote nachafua kabisa.
So labda tuanze hapo kwa usanii. Kitu gani kikushawishi sana wewe uanze kazi ya usanii?
Yaani kusema kweli nilianza tu kama mzaha tu. Eh, hakuna chochote ambacho kilinishawishi.
Okay. So ilikuwa ni passion tu, feel tu mbona naweza kuweza ikaanza, acha tu nijaribu, na ukaona kitu imeweka.
Ya, mwanzo kwanza nilianza kuambiwa na wasanii wengine kwa wewe una comment vizuri na inaonekana kama unaweza ukaji, yani uko na hicho kipaji labda jaribu kwanza kuimba, na nikaona acha kwanza nijaribu kuimba, na nilivyoimba mara ya kwanza watu wakasema perfect.
So ukianza ni challenge gani ambazo ulikuwa unapitia sana wewe?
Kipato bro. Kusema kweli financial sikuwa vizuri na sipo vizuri hadi sasa hivi.
Lakini unang'ang'ana tu kwa sababu ni kitu ambacho umependa.
Kitu ambacho nimependa. Yani nimejikuta tena nimependa hicho zaidi sana, zaidi hata ya uigizaji. Usanii yani kuimba nimependa sana yani kuzidi hata uigizaji.
Ni maneno gani ambayo ulikuwa unaambiwa kipindi unaanza ambayo ilikuvunja moyo sana wewe?
Yani wengi sana hata walianza kuniambia eti na wewe unaanza kuimba. Hey, yani ni vizuri yani wewe hata ufanani hata msanii. Wewe basi ungelikuwa basi hata wewe kwenye usanii huu wa kuimba gospel. Unaona? Wengine wakawa wananiambia eti kama yani wewe sauti kabisa wewe hata hauna hata sauti ya kuimba. Yani wewe ufanani, yani mwenendo wako na wewe usanii ambao unajiingiza yani amfanani kabisa.
Wow. So kipindi ukianza wewe na maneno yote ambayo uliambiwa, kitu gani ambacho ulikuwa unafanya ama kitu gani ulikuwa nacho hapo kilikupea moyo kusema hata kama mnaambiwa hivi lakini naweza nikaweza?
Unajua siku zote tunaangalia na kura, mimi na jaji na kura. So nikipondwa na watu watatu, watu 10 wakisherekea, hiyo kwangu ni napitisha na kwa wale watu 10.
Okay.
Sasa wengi sana ndo walikuwa wananipatia moyo. Wengine wanasema du, hata nilikuwa sitarajii kama ni wewe. Wengine hii, kumbe wewe ndio uliimba huu wimbo. Hicho kitu kilikuwa kinanipatia furaha sana yani. Nikajisikia acha niendelee.
Wow. So, labda wasanii wengine wa kambi wajifunze nini kutoka kwako?
Wasisikilize tu yani wasisikilize mambo mengine kutoka kwa watu yani. Yani wasiwe sana, wasipe sana watu sikio zaidi sana.
Focus na kitu ambacho wanafanya.
Focus na kile ambacho wao wanataka ama wanachokifanya wao.
Labda watu wanaweza kujifunza nini kutoka kwako kupitia neno moja tu ambalo utawaambia?
Kama ilivyoandikwa eti kama mbinguni tutaenda na yani tuseme watu wajifunze kutoka kwangu kitu kimoja. Hapa duniani kama ulivyozaliwa wewe mwenyewe na ujipambania wewe mwenyewe, usijali kuhusiana maneno ya watu. Yani usikweti kama oh mwenzangu nimeambiwa hivi nimeambiwa hivi. Usiwe mtu sana wa kusikia. Angalia kile ambacho moyo unasema. Hicho tu peke yake.
So labda ni kitu neno moja kwako ni kitu kuwa ulikuja peke yako utarudi peke yako. So hata kama watu wanasema vipi, lakini kwa sababu wewe umeshajamulia kufanya kitu fulani, wewe fanya kile kitu ambacho unapenda, si ndio?
Fanya hivyo hivyo. Unajua watu ni wa kwanza kupona. Yani ni mfano kama vile unajenga nyumba. Wengine wanasema oh, hii unani mabati angemwaga huku, hii maji ingemwaga huku, ingekuwa hivi ingekuwa hivi. Sasa ukimwambia eti niongezee 5,000 za kununua nani hayo mabati, hata jibu hata nani moja, hata nyamaza tu na kwenda zake. Unaona vitu kama hivyo.
Okay.
So kitu ambacho utafanya tu ni kuangalia mawazo yangu yalikuwa hivi, nafuata hayo hayo. Sasa wewe kitu chenye utafanya ni kulingana na yale mawazo yako, ufuate sasa ushauri kulingana na yale mawazo yako.
Si ya kupinga mawazo yako.
Sio Unaona, ndio hivyo.
Ni kweli. So wewe unaweza kuambia nini wasanii wa kambi ambao bado hawajipata pata, bado wanajitafuta, bado wana hizi hard working za kusema ah, siku moja nitatoboa? So unawaambia nini gani ili kuwapea motivation waendelee kazi zao wasivunjike moyo kabisa?
Kwa sababu pia mimi ni mmoja wao. Kitu ambacho nitawaambia nani ndugu zangu wasanii ambao wanaohangaika sana, kwa sababu nikiangalia vizuri hapa kambi hakuna ambaye ametoboa. Hakuna ambaye ametoboa. So kitu ambacho itakuwa ni kuwa tu ushikamano ni kitu kizuri sana, umoja, upendo na mtu unajua hapa hii kambi wasanii wengi sana wanadharau na hawajafika popote. Sasa kitu ambacho inafaa kuwa sio kwamba eti kama platform ya huyu ndio imeenda, ah, hapana. Usio unaangalia hicho, huo unaangalia kitu kimoja, nikifanya na huyu mtu itakuwa aje? Unajua unaweza kuwa nyote mjichipukize, lakini mnatengeneza kitu kikubwa ambacho kinaweza kuja kuripuka kuzidi hata mwenye ameimba na legend.
Ni kweli.
Yeah.
So huko upande wako kulingana na hizi challenge ambazo wasanii wako hapa kambi, competition inakuwa ni tough, vitu kama hizo, unakuta kuna ile dharau. So unaweza kuambia neno gani watu wa kambi ama unaweza kutuambia nini si audience ama mafans ambao wanawakubali nyinyi? Yaani usanii wa kambi unafilia wapi zaidi?
Kwenye kujibrand. Najua kujibrandi sana sana, wengi sana wanazaniaga labda kujibrand lazima uwe na pesa. Ah, so hivyo. Wewe una simu? Kama uko na simu, anza yani hata unaposti unafanya challenge, unaambia watu wa challenge. Hiyo pia ni kujibrand. Tena na hiyo inaongeza sana nani audience, yani unaongeza sana hao mafans wenyewe. Kwa sababu unaonekana kila saa. Unaona, sio wengine wanaweka tu wimbo na wanajifungia ndani. Wengine ni wasanii wa kwao.
Wanataka nyimbo jitafute yenyewe, jibrand yenyewe.
Na hawajalipia hata mtandao wowote, labda zitakuwa zina nani zile pesa zake zitakuwa zinampush kutafuta viewers wala kitu kingine. So sisi tunajitafuta, tunafaa kuanza kujibrand sisi wenyewe kwanza. Unaona? Na ufanane kabisa na kile kitu ambacho wewe unakifanya. Hivyo.
So labda unaweza kutuambia pale ama kwa fans ama kwa audience ambao wanataka wajue kwa kutoka kwako ni category gani ambayo unafanya wewe kwenye muziki?
Ya, mimi nafanya sana Afrobeat.
Afrobeat. So ni wasanii ngapi wa Afrobeat ambao kwa hapa ambao wanafanya vizuri kama wewe ambao unasema ah, jamaa natamani kufanya naye collab siku moja?
Young Future na Lili Evlo Big Star. Japo Dogoman Shida huwa na sometime anapotea anaenda kwenye hip hop kidogo, lakini yuko vizuri kwenye Afrobeat. Yes. Amon A yuko vizuri sana kwenye Afrobeat. Yeah.
So tukisema mfano kutokea competition sasa ya Afrobeat wote na wote ambao uliwataja hapo kwenye competition au ukiwemo ndani. So wewe kwa mfano unaweza kuchukua namba ngapi hapo?
Ah, inategemea kwa sababu inategemea kabisa kwa sababu hao wote ambao niliwataja hapo ni vinara na wanaandika, yaani Tanzania labda walizaliwa nao, unaona, na hicho kipaji cha kuandika. So kitu ambacho naweza nikasema tu ni kuwa naweza nikang'ang'ana kwa sababu mimi siko perfect kualiko.
Vipi labda unaweza kupredict tu tuambie unaweza kuchukua namba ngapi hata kama si namba 1. Sababu kwenye competition you never know. Unaweza ukachukua hata namba 1 ikidepend na vile hard working yako, vile uliandika, bidii zako kwenye kupromote ngoma zako vitu kama hizo. So unaweza kutuambia tu uking'ang'ana sana unachukua namba ngapi?
Mimi niking'ang'ana sana hapo namba 3.
Okay. Good. Nafikiri spirit yako iko poa, ukiendelea na hiyo motivation nafikiri itakufikisha sehemu moja ambayo hukuwa unategemea labda. So unaweza kutuambia neno moja, unawaambia nini wasanii wa kambi ambao bado ni upcoming tuseme hivyo, ambao bado hawajajipata kwa ile hard working wanajitafuta, fanya kazi na change kama hizo ambazo ulituambia hapo saa zile za support kama pesa za kuingia studio hawana. So unaweza kuambia neno gani ili kuwapea pia motivation ya kufanya kazi?
Yeah, upcoming wajitahidi sana, Kwanza wajitahidi kwenye kuandika kwao, kwa sababu kule kuandika kwao ndo kutafanya na melody ndo itafanya wao pia waanze kuonekana, ah, udogo aliimba hivi ni wa wapi huyu? Unaanza kujulikana hivyo polepole, mwingine anakuvuta, mwingine chemba, mwingine hivyo na hivyo. So na wasife moyo, kwa sababu maneno huwa mengi sana. Mara oh, wewe ufanani msanii, wewe nenda ukalime, wengine oh, unaona maneno mengi sana, lakini ukifanikiwa tu kidogo, yale maneno yote yanaanza kufutika. Wanaanza kuambia eti oh, hakuna mtu mwenye kuimba kama huyu jamaa hapa kote kambi, unaona kitu kama hiyo.
Labda mwaka ambao umepita ni msanii yupi alifanya kazi nzuri sana ambao kwa upande wako useme jamaa anafanya kazi nzuri, japokuwa ni late, tuseme tu hivyo ni late kwa sababu competition ni tough na ambao wamefanya vizuri wengi wameshatoboa. So kwa wale ambao wanafanya ambao wanakuja vizuri, ni msanii yupi ambaye alifanya vizuri mwaka jana?
Manshida alinifurahisha vya kutosha.
Kwa wasanii wa kambi unasema Manshida ndio alifanya vizuri zaidi.
Manshida alinifurahisha vya kutosha. Yeah.
So mwaka huu tutegemee nini kutoka kwako sasa?
Mwaka huu nafikiri mimi nimejipanga vizuri. Mwaka huu kwanza Februari hapa naachia kitu. Februari naachia kitu.
Ni collab ama unapiga peke yako?
Yet, ni collabo. Itakuwa ni remix ya Piece of My Heart. I think Piece of My Heart ni wimbo ambao no wimbo wangu wa kwanza na ulikubalika sana na watu wengi. So wale watu ambao walikuwa wanahitaji remix nilichagua watatu ambayo ni Evlo Big Star na Young Future na Harmon A. So hao watu watatu tumejumuika pamoja na tayari tumeshaingia kwenye kizimba na tutaiachia muda si mrefu.
Okay. So labda tu tutake tutoe maneno kutoka kwako ama prediction kutoka kwako. Wewe ukiangalia hiyo ngoma mimi imetoka itakuwa hit song ama itakuwa ngoma kawaida?
Nakwambia yaani mimi mwenyewe kwanza nilikuwa nacheka. Nilikuwa nacheka hadi mimi mwenyewe nikatoa verse yangu. Nilitoa verse yangu nikamwambia mimi nabaki tu na chorus. Kwa sababu gani? Yaani nakwambia mimi nilikuwa na watu sana walikuwa wananisifia kwa kuandika, lakini nilikuja kujua kumbe kuna watu wengine wanaandika.
Labda kwa upande wako, labda kwa upande wako tuambie hiyo ngoma naye aliua sana.
Ah, sasa hapo unajua kimimi siwezi nikajua nani aliua. Wote
Labda tuachie kazi audience na fans wa judge.
Nitawapatia mafans. Mafans wenyewe wa judge kitu. Maana ngoma ni tamu kweli. Ngoma ni tamu tena ni kubwa sana ambayo itafika sehemu yake. Nina uhakika hiyo.
Wow, labda audience ama fans ambao wangetaka kujua social media account zako unatumia jina gani, unaweza kuwaambia pale ili wakutafute kwa urahisi zaidi.
Yet, SAPENT DERAYA.
Serpent.
SAPENT DERAYA. Deraya ya Kiswahili, Serpent ya Kiswahili Yet.
pia. Sasa gani ambazo kuhitaji kwa fans kwenye social media account zako?
Wanifollow na wanifanyie sana nani is challenge, video challenge wanifanyie sana. Na wawe wananiombea sana kwa sababu na hicho ndio cha kwanza, wawe wananiombea alafu wawe wanisupport kunifollow, like, share, subscribe. Natumia hilo hilo jina tu SAPENT DERAYA, YouTube, TikTok, Instagram, yet, hata Facebook.
Wow.
Like, yeah.
So labda mtu mmoja kuja kuuliza SAPENT DERAYA ni nani? Kwa neno moja tunaweza kumwambia neno gani ili kudescribe wewe wote kwa once?
Yet. SAPENT DERAYA is the future number one in this industry of Kakuma.
Nakubali sana, nakubali sana. So neno moja kwa fans wako unawaambia nini ili kuwazidi kushika mkono wasikuache kabisa?
Mafans wangu kwanza wajiproud sana kuwa fans wangu, hicho ndio kitu cha kwanza. Ya, na wasichoke sana kunisupport kwa sababu nina mengi makubwa ambayo nimewaandalia. Na nitawafurahisha. Hicho tu.
Nakubali sana.
Yeah.
Thank you for your time and I appreciate that, bro.